Wizara ya Uwekezaji ya Viwanda na Biashara na yenyewe ilikuwa inafanya majukumu yake, lakini ikiwa haina watekelezaji kule chini. Kwa hivyo ilikuwa inafanya huku juu, inafanya maamuzi yake, lakini wale ambao hasa wanatakiwa watekeleza majukumu yao kule chini hawakuwepo. Kwa hivyo ikaonekana kuna haja kwa kushirikiana na Wizara ya TAMISEMI ianzishwe hii idara kuanzia ngazi ya mkoa na halmashauri, idara ya uwekezaji, viwanda na biashara, ili pia iweze kuendana na malengo ya Mheshimiwa Rais. Tunategemea sekta binafsi yetu ikue. Sasa inafanyaje kazi? Inakuwaje? Viwanda vyetu, biashara zinafanyaje kazi? Zinaendeleaje? Sekta binafsi inakuwaje? Tunaiendelezaje kama bado tuna mifumo ambayo inaikwamisha isifanye majukumu yake ipasavyo? Kwa hivi blueprint au mkumbi, kwa jinsi ambavyo mtakavyokuwa mnaelekezwa hapa, mtaweza kuona kwamba imejielekeza kwenye kufanya nini na ninyi majukumu yenu ni nini sasa kwenda kwenye kukamilisha au kuboresha hilo jukumu, ili basi uwekezaji unaofanyika huko kwenye ngazi ya taifa, kwenye ngazi ya mikoa, kwenye ngazi ya halmashauri uweze kufikiwa na malengo yale yaweze kufikiwa.
Sasa hivi tuna zoezi kubwa linaloendelea nchini chini ya serikali ya awamu ya sita la kuhamasisha mazingira bora ya kufanya biashara, uwekezaji na viwanda. Kwa hiyo moja ya jukumu la wizara sasa hivi tunachofanya ni kutengeneza mwongozo utakaorahisisha utendaji kazi katika ngazi ya mikoa, halmashauri na wilaya. Sasa katika zoezi hili tumeona ni vyema tuwapitishe wenzetu kutoka ngazi ya mikoa juu ya mwongozo huu na utekelezaji wa blueprint ambao tunaita mkumbi, nini tumefikia na wapi tunakoelekea, kwa sababu wenzetu wako kule chini, jukumu lao ni kuimarisha mazingira bora ya uwekezaji na viwanda na biashara. Kwa wizara leo tumekutana na wao ili tupitishane kwenye mwongozo wa namna gani ya kusimamia majukumu haya vizuri katika ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya.
Tunashukuru serikali ya awamu ya sita baada ya kuona umuhimu wa kuunganisha sasa majukumu ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na utendaji wa serikali za mitaa kwa kuanzisha idara hiyo ya viwanda, biashara na uwekezaji, lakini pia kwa kuanzisha sehemu katika sekretari za mkoa ili kwamba kazi sasa za viwanda, biashara na uwekezaji ziweze kufanyika kwa mlolongo tangu wizarani mpaka chini. Pale hapo kabla ya kuanzishwa kwa hii idara, kwa kweli wizara ilikuwa ikifanya na kuunda pamoja na kupendekeza na kuanzisha sera, lakini utekelezaji wa huku chini ulikuwa haujawa thabiti kwa sababu haukuwa na wasimamizi. Lakini kupitia idara hii sasa usimamizi na mwendelezo wa majukumu yaliyopangwa utatimizwa sawa sawa.
Kwa hiyo tunategemea sasa tunaweza kuweka nguvu kubwa ya kuongeza ushauri wa kitaalamu kwa wafanyabiashara kwa makundi yote ili waweze kufanya biashara zao katika mazingira mazuri. Sisi kama serikali kazi yetu sana ni kuboresha mazingira ya biashara kwa maana ya kuweka miundombinu ya ufanyaji biashara, kuweka sheria ambazo ni rafiki kwa wafanyabiashara, lakini na mifumo ambayo itawasaidia nao kufanya biashara zao vizuri kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.